Sisi naweza kusema hivi, kwa kuwa sisi ni wataalamu ambao tumeaminiwa kikatiba kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutatumia weledi wetu, tena narudia, mkubwa, kwa kuzingatia sheria ya nchi yetu ili kufanya mkoa wetu kuendelea kuwa shwari. Maana kuna tukio muhimu ambalo tunategemea kulifanya wiki ijayo tarehe 28 mwezi wa 10 2025 2020. Kumbe nimesema 25. Yaani huu uchaguzi utawafikisha mpaka 25 tutakapopata viongozi, si ndio? Kwa hiyo niseme hivi, tume itafanya kazi ya kusimamia uchaguzi, jeshi la polisi litafanya kazi ya kuwasimamia tume, wanafanya kazi kwa weledi na hakuna tatizo litakalotokea kwenye vituo vya kupiga kura, kwenye vituo vya kuhesabu, kwenye vituo vya kutangaza matokeo. Kazi ya polisi pale itakuwa kulinda mali ya tume, kulinda watu wa tume, kulinda wafanyakazi wa tume na wengine wote ambao watakuwa kule. Hakuna mtu mwingine ambaye ataingilia kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi ya kwenye vituo ni kazi ya polisi. Kwa hiyo hakuna mwananchi mwingine ambaye ataingilia kazi, ila kama ana taarifa yoyote kwamba kuna uvunjifu wa amani au kuna kosa lolote la kisheria, ajulishe polisi. Ndio kazi hiyo ya polisi. Sijawahi kusikia kwamba kuna mtu mwingine atapewa kazi ya kusimamia usalama wa kituo cha kupiga kura, usalama wa kituo cha kuhesabia kura. Naamini kabisa ni jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama. Wananchi wajitokeze kupiga kura, kwa maana sisi tumejipanga, tutatoa ulinzi pote kwenye wilaya zote. Tutahakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi katika vituo vya kupiga kura, katika vituo vya kuhesabia, katika vituo vya kutangaza matokeo. Jeshi la polisi litakuwa pale likiwa limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba matokeo yatatangazwa kwa amani na utulivu, na hatutaacha hata mtu mmoja ambaye tunamwachia nafasi aweze kuvuruga amani wakati tunakwenda vizuri. Kama kwenye kampeni tumeenda vizuri, tutashindwa nini wakati wa uchaguzi? Mkawape hizo salamu. Jeshi la polisi toka tumeanza kwa mkoa wa Tabora hatujapata kesi yote inayohusiana na mambo ya uchaguzi. Mpaka sasa hivi hatuna hata mtuhumiwa mmoja ambaye amekwenda kinyume na uchaguzi. Si mgombea, si mfurukutwa, si mwanachama, si mpiga kura. Watu wanasherekea zile sherehe zao ambazo wanahakikisha kwamba kuna amani na utulivu. Ile mihemko mihemko Tabora hatujazoea, ila tumeona wakitii sheria na sisi jeshi la polisi tukihakikisha kwamba tunasimamia sheria.